Safari yake na wana Msimbazi inakaribia ukingoni
Yeah, na sote tulikuwa tunashangaa kumuona kwenye picha za wachezaji walioko kambini.
kwenye kambi kule Misri.
Kama utakumbuka siku ya kwanza tulikuwa hapa hapa tena, picha zile zipostiwa asubuhi tu kwenye kipindi.
Wakiwa ndo wameanza safari ya kuondoka.
Wanakwenda safari. Tukasema kumbe na huyu bwana yupo. Kiukweli mimi sio kwangu mimi kuondoka kwa Ateba Simba sio story, kwa sababu ni striker ambaye licha ya kufunga mabao yale 13 lakini bado alikuwa na mapungufu mengi. Yeye kama striker alikuwa anapoteza sana nafasi. Ukimwangalia namna ambavyo anakuwa uwanjani, sehemu ambayo inatakiwa afunge, unaona namna ambavyo ana delay, lakini pia namna ambavyo yeye anajiposition kama striker, lakini maamuzi yake ndani ya uwanja yalikuwa ni maamuzi ambayo mashabiki wengi hawakupendezwa nayo. Na kama utakumbuka pindi Ateba anasajiliwa Simba alikuwa ndio striker chaguo namba 1, lakini Mukwala alikuwa akiingia substitution, unaona namna ambavyo anakuwa na impact kwenye timu. Baadaye ikawa sasa hakuna striker chaguo namba 1. Mwalimu sometimes anaanza na Mukwala, lakini pia kuna muda anakuja anaanza na Ateba. Kwa hiyo Ateba alipoteza ile yeye kuwa kama chaguo namba 1 la striker kwa mwalimu. Kitendo cha kuachwa au kuuzwa, kuondoka katika klabu ya Simba sio story, kwa sababu cha kwanza ni Simba mpaka sasa hivi walikuwa na mastriker watatu wa kigeni. Walikuwa na Mukwala, Ateba pamoja na Jonathan Sowah. Hao wote ni mastriker watatu ambao mwalimu lazima tu upate tabu nani ambaye anatakiwa kuanza. Akianza mmoja, maana kunakuwa na mastriker wawili ambao wamekaa benchi. Kitendo cha kuwepo kwa Sowah na kuondoka kwa Ateba, manake Sowah anakwenda kuziba pengo la Ateba vizuri tu. Na Sowah ni mchezaji ambaye tayari ameprove. Kama wasingekuwa na striker aina ya Sowah, manake wangekuwa wamekosa striker mzuri sokoni. Hivyo kubaki na Ateba ilikuwa walikuwa hawana namna, lakini kwa kuwa Sowah yupo na ni striker ambaye tayari kasha prove kwenye ligi, lakini kwa mistake zile ambazo alikuwa nazo Ateba na mapungufu yake, naamini kabisa ni maamuzi sahihi ambayo Simba wameyafanya na hawatojutia.
Yes, kabla tujasonga mbele dakika 35 ambayo tulikuahidi imeshafika na imeshatimia vizuri kabisa, na mimi draw nimekwisha ichezesha kama ambavyo nilikwambia. Nimeshachezesha draw kwa sababu ahadi ni deni, si ndio Waswahili wanasema namna hiyo? Ahadi ni deni. Kwa hiyo hatutaki madeni sisi, sababu asubuhi ya mapema wote kuweka madeni vipi? Kwa hiyo tayari draw nimeshachezesha hapa na washindi 35 kama kawaida wameshachukua pesa zao. Ngoja nimtafute mmoja tu kati ya hawa 35. Mmoja tu, wala sio wengi, maana mastori bado ni mengi ya kujadili hapa kimichezo. Huko unyamani huko Ateba Mbida kwa katimkia ni Iraq.
Iraq, yeah.
Sawa. Ni nchi ya kimpira au ni kwa sababu wakala kaamua au kiwango chake kimestahili kwenda huko. Bwana,
Au ni pesa, maana pia yote yawe na
yote yanawezekana. Hello?
Hello.
Hey, kwema kwema kwema.
Wema brother.
Bwana, mimi Lugendo hapa Bao la Asubuhi, show kubwa kimichezo. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel kutoka mkoa Mara.
Kutoka Mara hapo sehemu gani?
Mara niko Musoma.
Aha. Sasa town bila shaka hapo mjini kabisa hapo.
Ndio?
Hapo Musoma mjini kabisa hapo eh?
Ndio.
Aha. Sawa. Sasa wewe ndugu yetu, hivi asubuhi kama hii
Ndio.
ulikuwa umejipanga kupokea pesa?
Yaani dakika 2 zilizopita ndo nimecheza.
Dakika hizo hizo mbili zimekutosha wewe kuchukua pesa.
Ndio?
Tayari pesa imeshaingia kwenye simu yako. Unaweza kuangalia?
Sijaicheki.
Chungulia, chungulia. Mshua kashafanya jambo kwenye simu yako hapo.
Oh.
Aha.
Asante sana.
Hongera mno kwa sababu miongoni mwa washindi ambao wamefurahia watu 35 na wewe ni mmoja wapo. Naambiaje watu wa Mara Musoma hapo?
Oh, bora endelee kucheza cheza maana hiyo ni kitu ya kuotea sana. Asubuhi yote hii ni supu ya lazima.
Hiyo ni supu ya lazima eh?
Ya.
Kwa umepigwa supu ya lazima na Mshua.
Kabisa.
Bana, enjoy, endelea kufurahia maisha hapo ulipo kwa sababu pesa ni ya kwako na maamuzi ni yako, ifanyie nini. Kama ni supu au kuna mtu utamtumia wewe tu.
Hamna shida brother.
Haya.
Hii gani zile sijaicheki?
Yes, hapa zimetoka 50,000 mpaka 150,000. Kwa hiyo utaangalia kwenye simu yako hapo iliyoingia.
Ah, sawa sawa.
Maana hapa namba nyingi kweli kweli, kianza kuchungulia moja moja itanipa shida kidogo.
Ah, sawa sawa. Hamna shida.
Haya, poa poa. Miongoni mwa washindi, na wewe kama unataka kuwa mshindi ni ile ile taratibu, tuma buku kwenda namba ya kampuni 553111, namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo. Kiasi cha pesa nishakwambia, weka namba ya siri, ruhusu muamala utoke.
Yeah, tulikuwa tunazungumza kitu hapa lakini imenikumbusha jambo. Unajua wakaka bwana, especially jamii ya kiume. Yaani watu ambao wanaweza wasifahamiane, lakini wakiongea kidogo tu usipowastopisha. Imagine Lugendo dakika 3 4 washaanza kupiga na stori zao sasa. Yaani wakaka mtu hawajuani lakini ukahisi
Na ndio binadamu ambao wanaweza wasijuane majina na wakakaa muda mrefu wanasalimiana, wanapiga story.
kabisa. Yaani mimi I never get it.
Afu hivyo jamaa anaitwa nani? Akwambia aya.
Yaani kwanza hawajuani na kila siku. Mimi kuna watu nawashangaga especially kaka zangu. Wanaweza kukawa na kikundi kikubwa cha watu alafu hawajuani majina, hawajui kazi wanazofanya. Ni wamekutana tu barabarani au kwenye mpira au kwenye, kwa hiyo nisipowakatisha hapa wewe na huyo ndugu yako hapa.
Wamezoeana, wanapiga story tena kama ni mpira ndo kabisa, usiseme kwenye mpira.
Mtafika mbali sawa. Saa 1:37, huyo ni mshindi na tulikopo hapa ndani na habari za Ateba Mbida. Cristiano alichanganya
Alichanganyikana na Messi.
na Messi, umenisaidia ndugu yangu. Ulikuwa umezungumza kitu hapa kuhusu Ateba. Na nilikuwa nataka kupata maoni ya Chisano lakini pia Lugendo. Lugendo alikuwa na hoja zake hapa lakini pia Chisano. Chisano, una maoni tofauti juu ya Ateba Mbida na kuondoka kwake Msimbazi?
Simba wamemtendea haki Ateba, wameitendea haki klabu, wamewatendea haki wanachama. Unapotaka kubadili timu yako, especially kwenye maeneo ambayo unaona yana uhitaji wa haraka wa kufanya mabadiliko, wanatakiwa ulete wachezaji ambao wanaweza kwenda kutatua changamoto moja kwa moja. Ukiangalia Simba msimu uliopita amecheza Ateba na Dese Mukwala, lakini kiuhalisia watu wote tumeona Mukwala namna ambavyo alikuwa bora kuliko Ateba. Kwa hiyo klabu ikafikia maamuzi ya kutafuta mtu mbadala hapo ambaye ana uwezo wa kuja kutatua ile changamoto kwa uharaka, na wakamwona Jonathan Sowah anawafaa. Tafsiri yake ni kwamba unapompata mchezaji ambaye ana uwezo wa kuzalisha matokeo kuliko wale waliokuwa nao mwanzo, alafu isivyo bahati katika wale waliokuwa mwanzo wote ni wachezaji wa kigeni, lazima umdrop mmoja, huwezi kuwa na wachezaji watatu wa kigeni wote wanacheza eneo moja. Kwa hiyo walipoangalia wakaona Ateba anatakiwa kwenda. Yes, Simba mimi naamini walikuwa sahihi na kumpata Jonathan Sowah. Sowah wote tunakubaliana ni bora kuliko Ateba pamoja na mwenzake Mukwala. Lakini Mukwala na Ateba wote tunaangalia nani aliperform msimu uliopita, tunakubaliana Mukwala aliperform vizuri kuliko Ateba. Kwa hiyo klabu ya Simba imefanya maamuzi sahihi, kwanza kutafuta suluhisho la changamoto ilikuwa ikiwakumba kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo ni jambo zuri ambalo wamelifanya Simba. Jambo la pili walilofanya Simba ni kutafuta sasa suluhisho sahihi la mchezaji ambaye anaweza kuja pale akatibu ugonjwa ambao uko. Waliwahi kufanya majaribio ya kusajili baadhi ya washambuliaji wakiwemo kina Jobe na Fred Kubla, lakini wale wote walikuja kuiongezea timu maradhi. Lakini kwa mchezaji kama Sowah unaona kabisa ni mchezaji ambaye hana maswali ya kujiuliza. Leo hii Jonathan Sowah asipoenda kuperform Simba wote tutashangaa, kwa sababu katoka kuperform kwenye timu ya daraja la kati. Lakini kwangu mimi naamini Simba wamefanya uamuzi mzuri kumpata Sowah, au wangempata mshambuliaji mwingine yoyote yule mzuri, wangekuwa wamefanya uamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi Simba wamefanya uamuzi sahihi kumwacha Ateba na kumchukua Jonathan Sowah. Wamewatendea mashabiki haki kwa sababu walikuwa wanalia kila siku kuhusiana na eneo la ushambuliaji, lakini kama hadhi ya klabu kubwa wamejitendea haki wenyewe Simba kwa kuamua kufanya mabadiliko, kuleta suluhisho la mchezaji ambaye anaweza kuja kuisaidia timu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Ateba kwenda, mimi kwangu naona ilikuwa ni sahihi kwa Simba, lakini sahihi pia kwa mashabiki. Na ukiangalia upande wa Ateba, kwangu mimi it's fair enough, kwa sababu kama let's say Simba wangesema Ateba wasimwachie, wabaki na Mukwala na Jonathan Sowah amekuja, wangekuwa wote watatu, chaguo la kwanza ingekuwa Sowah, chaguo la pili ingekuwa Mukwala. Ateba angepata wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza. Tafsiri yake ni kwamba angekuwa yeye mwenyewe anajipunguzia baadhi ya vitu, kwa sababu kuna nyakati makosa mengine unayarekebisha kwa sababu unapata nafasi nyingi ya kucheza. Na kama upati muda mwingi wa kucheza, hata kama ulikuwa una shida zako ndogo ndogo zinazidi kupandiana, siku unakuja kupata nafasi unaonekana una shida nyingi, kumbe ni kwa sababu ulikuwa upati muda mwingi wa kurectify makosa yako. Kwa hiyo mimi naamini Simba amefanya uamuzi sahihi.
Kwa shida zilikuwa zilimbikizana.
Ateba naye kama ameenda sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza, then anaweza huko akajishape vizuri kwenye kiwango chake akaimprove, lakini kwa Simba wamefanya uamuzi sahihi.
Kwa mchezaji mpya?
Jonathan Sowah mimi sina
No, NEO Maema.
Haya, kwa Maema mimi pia sina kipengele. Na nafikiri hoja ambayo haina nguvu kwa watu wengi ni kusema Maema ni mchezaji wa mkopo. Na mimi wananishangaza kwa sababu niliwahi kushuhudia wachezaji wengi wazuri wanatoka kwa mkopo kwenye klabu nyingine wanakuja kwenye klabu nyingine waperform. Leo wote tunafahamu hapa mashabiki wapo ambao wanazungumza usajili wa Maema, haiwezekani mchezaji ametoka Mamelodi.
Nani nikasema hivyo kwanza? Kwani mkopo ni biashara ambayo ni mpya kwenye mpira duniani?
Hapajawahi kuwa na biashara mpya kwenye mpira wa miguu, hata ambayo unayaona yanaendelea sasa hivi, wanasajiliwa wachezaji kama kina Ikangalombo. Yale yote ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Mtu anasajili akiwa na matarajio mtu ataperform, lakini sometimes vinatokea vitu ambavyo wewe unashangaa mbona mchezaji ameshindwa kuperform wakati mchezaji mkubwa. Alafu mtu akiona ametoka timu kubwa akatolewa kwa mkopo, kwa mfano let's say Andy Boyeli na Maema, wale wametoka kwa mkopo Afrika Kusini, watu wana
No, Rashford yuko kwa mkopo.
sijamaliza, watu wanawaona wachezaji wale kutoka kule kuja huku kucheza Yanga na Simba ni azifu wachezaji wamechukuliwa viwango vibovu, lakini wanasahau kwamba kuna wachezaji kama kina Manuel Adebayor walitoka Manchester City kwenda Real Madrid kwa mkopo wa muda mfupi. Ukiangalia sasa hivi kuna Marcus Rashford katoka Manchester kaenda Barcelona kwa mkopo. Ni vitu vya kawaida, isipokuwa mchezaji anakuja kwenye timu, kwa mfano kama Maema, kwangu mimi lazima namuona anaweza kwenda kuwa na impact. Na mimi labda tu kwa maoni yangu naona Kibu Denis ana wakati mgumu kwenye ujio wa Maema, unless labda huyo Maema asiweze kuadapt tu mazingira ya kucheza hapa, lakini kwa maana ya kipaji, kiwango, Maema yuko bora kuliko Kibu Denis kwa mimi ninavyoamini. Kwa hiyo nikiangalia flanks za Simba namuona Mpanzu, namuona Maema. Kibu Denis anawezekana akawa chaguo la pili, au ana mechi zake zile za nginja nginja anaweza akapewa nafasi ya kwanza, lakini kwa kuizungumzia talanta ya Maema na Simba, kwangu mimi nafikiri Simba wamefanya uamuzi sahihi kuliongezea nguvu eneo lao, na wamejua ni ngumu kupata pia mchezaji mzuri wa eneo kama lile.
Sawa. Kwa sababu si mmoja si wawili, nafasi zipo za kutosha.
Uzuri.
Hapo kwa Maema kidogo, ilikuwa ni tarehe 15 Agosti. Mamelodi Sundowns walimuaga Maema. Hajaenda Simba kwa mkopo. Wao Mamelodi wameachana na mchezaji kabisa.
Kabisa. Oh.
Na pia ukienda kwenye official website ya klabu ya Simba, wamemsainisha Maema kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Okay.
Hawajaeleza kama ni mkopo, lakini mkataba huo una kipengele cha kuongeza mwaka mmoja mwingine.
Okay.
Ishu ya mkopo zilikuwa ni tetesi za mwanzo, lakini kwa taarifa ambayo ilitoka Agosti 15, Mamelodi Sundowns wameachana na mchezaji. Kwa hiyo yule sio mchezaji wa mkopo pale Simba, ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na ana mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwingine, mwaka mwingine.
No. Sawa. Haya.
Jibu sasa swali lako la vita ya viungo Msimbazi.
Naiona ni vita kubwa sana, hasa katika eneo la namba 10 ambapo yuko Jean Charles Ahoua ambaye tayari yeye kashatengeneza kijiji chake au kashatengeneza trust kwa mwalimu na ndo ambaye amekuwa akipata nafasi kwa msimu uliopita. Ameongezewa NEO Maema ambaye anakwenda kucheza katika lile eneo, lakini hapo hapo kuna Mohamed Bajaber ambaye anaweza akacheza kama winga au kama kiungo. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana katika safu ya kiungo ya klabu ya Simba kukawa na wachezaji wengi ambao mwalimu sometimes anaweza akawa na force. Kama utakumbuka kuna msimu Yanga walikuwa wanacheza na Aziz Ki pamoja na No, Simba alikuwa anacheza Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wote ni namba 10, lakini ilikuwa inamlazimu mmoja wao atokee pembeni zaidi, alafu ndo awe anaingia katikati. Hicho kitu ndo ambacho nakiona. Kuna ule upande ambao anacheza Elie Mpanzu. Yeye tayari naamini hana mpinzani. Lakini Jean Charles Ahoua katika lile eneo la katikati nyuma ya striker, alafu kuna upande mwingine ambao ni winga moja ambao mara nyingi alikuwa anacheza Kibu Dennis, ambao huo upande anaweza akacheza pia Mohamed Bajaber, lakini pia ni upande ambao naamini Neo Maema anaweza akacheza, kwa sababu hata ukifuatilia kwenye timu yao ya taifa ya Afrika Kusini, kuna muda alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini kuna baadhi ya moments unamuona anatokea pembeni zaidi. Kwa hiyo kunaweza kuwa na vita ya viungo, lakini inaweza ikampa mwalimu option ya kwamba anaweza akawa na namba 10 wawili, Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua, lakini mmoja akaopti atokee pembeni, au mwalimu anaweza akachagua mmoja aanze na mwingine aanzie benchi. Hicho kitu nakiona. Sasa itategemeana na katika mechi husika mwalimu anataka nini, lakini kwenye ishu ya vita ya namba lazima tu itakuwepo.
Sawa. Saa 1:47 tunazo stori mbalimbali hapa ndani ya Bao la Asubuhi, lakini wewe hapo unayetusikiliza kupitia YouTube anasema 89.7 wanamhitaji sana Badru.
89?
Sara Bulima, tuambie uko wapi? Sanza Masanza anasema Sanza kutoka Sanza Toto Masanja, napatikana Inyonga Neo Maema, karibu sana Simba Sport Club. Raymond anasema Maema kwa adaptive ni vigumu sana. Hatari kweli kweli. Haya bwana, sasa
Ameona aina ya uchezaji wake au anahofia nini yeye?
I don't know.
Though ukiangalia mchezaji ambaye kapewa kitambaa cha unahodha kwenye timu kama ya Afrika Kusini,
Acha tumpe muda Lugendo, hata tusitoe neno lolote.
hebu ngoja apewe muda kwanza.
Usajili wa Frank Assinki, mlinzi wa zamani wa Singida Black Stars, unaifanya Yanga kuwa na wachezaji 13 wa kigeni kusini mwao.
Singida na Yanga.
Djigui Diarra, Shadrack Boka, Assinki, Duke Abuya, Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, Andy Boyeli, Prince Dube, Max Nzengeli, Lassine Kouma, Musa Balakonte, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi na anaikamilisha idadi ya wachezaji 13. Japo wanasema Yanga anapaswa kumwacha nyota mmoja wa kigeni kwa sasa, na kitu gani kinaweza kufuata. Lakini pia Frank Assinki anaweza kuisaidia Yanga hii kama mlinzi kiraka. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa anayeondoka ni Yao Kouassi Atola.
Ya watu la kuasi yani.
Sasa tukibaki hapa na Frank Assinki anaweza vipi kuisaidia Yanga hii kama mlinzi kiraka?
Assinki ni mchezaji ambaye ameingia Singida Black Stars dirisha dogo. Ni kijana ambaye amekulia kwenye soka la vijana akiwa kwa huko Ghana, na kama utakumbuka kwenye ile AFCON chini ya umri wa miaka 20 ya ambayo ilitakiwa kupigwa mwaka 2020 ikaahirishwa kutokana na COVID ikapigwa 2021. Ghana walifika fainali na Uganda na wakapata ushindi kwenye fainali. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa key players alikuwa ni yeye mwenyewe Assinki, na alikuwa beki wa kati, na baada ya kuperform vizuri alibahatika kwenda kufanya majaribio nje, lakini mambo hayakwenda vizuri, akarejea tena Ghana akajiunga na Singida Black Stars. Ni ngumu kwake yeye moja kwa moja kwenda kuwatoa Dickson Job pamoja na Ibra Bacca, kwa sababu tayari wametengeneza combination nzuri sana kuanzia kwenye ngazi ya klabu mpaka timu ya taifa. Lakini hata tu ukiangalia kwenye uwezo, naamini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuliko yeye, lakini anakwenda kuongeza option kwa mwalimu, anakwenda kuongeza idadi ya namba katika eneo la ulinzi, kwa sababu sasa hivi Yanga ikitokea mlinzi mmoja au walinzi wawili hawapo wakati, basi watalazimika kumshusha kiungo wao Azizi Andambwile aende akacheze katika eneo la ulinzi. Tushaona kwenye michezo ya ligi, kwenye ule mchezo dhidi ya Tabora nadhani, lakini pia kwenye mchezo wao ambao wacheza Rwanda dhidi ya Rayon Sport, kwa sababu Ibra Bacca pamoja na Dickson Job walikuwa majukumu kwenye timu ya taifa, ilimlazimu acheze Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Azizi Andambwile ambaye kiuhalisia yeye ni kiungo.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji ambaye anatakiwa kupambana sana kuprove mazoezini na aweze kumshawishi mwalimu awe na uwezo mkubwa ili aweze kupenya kati ya walinzi wale wawili. Lakini mpaka sasa hivi simuoni akienda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, ila anaona ni mchezaji ambaye anakwenda kumuongezea mwalimu upana wa kikosi. Kuna baadhi ya mechi ambazo zitamlazimu mwalimu afanye rotation ya kikosi, kwa hiyo anaweza akapata nafasi. Lakini pia Yanga tunajua ina wingi wa mashindano. Kuna CAF Champions League, kuna michezo ya ligi, kuna michezo ya ligi kuu, kuna michezo ya FA hapa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu anavyofanya rotation anakuwa na mchezaji kama yule ambaye akiingia bado atakuwa na uwezo wa kucheza vizuri. Kwa hiyo inakuwa hakuna shida kwa club.
Sawa. Haya, Yanga wana mbadala wa hao wote kwa wachezaji wa ndani tukitazama, lakini pia ubora wa hao wa kigeni unaweza kuleta utofauti.